Na anashindwa kuendelea kuweza kula la kufanya lolote, kwa sababu alipofika kituoni askari wanamlazimisha kuwa mtoto wa kiume anadai kuwa amemwita ndani ya chumba, na badala ya kumwita yeye ndiye aliyemuana mpaka akawa anamlazimisha afanyie kile kitendo, na badala kuwa anamlazimisha ndipo yeye alipoamua kukimbia kwa nyuma ya ukuta, na alipokwisha kumkutia nyuma ya ukuta wakati anataka kuwa ndo lazima afanyiwe yule mtoto, ina maana yeye akafanikiwa kukimbia, kitendo ambacho mimi kinanitia uchungu. Yule mtoto amenikashifu, amenivua nguo, amenimurika sehemu za utupu, alafu ananidai kuwa mimi ni malaya. Pale mimi uchungu wangu kwenye kituo nikamjibu kama malaya mabako. Askari akanipiga vibao viwili
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hiki ni kisa miongoni mwa visa vinavyohusu udhalilishaji katika jamii yetu visiwani Zanzibar. Kisa hiki pamoja na udhalilishaji pengine kinahusu pia jaribio la muhali. Ni muda mfupi tu baada ya kupata taarifa za tukio hili la udhalilishaji, hususan baada ya kuonekana ishara za makubaliano ya kumaliza ama kusuluhisha tatizo hili kifamilia huko Daraja Bovu, Holanzi, KTV TZ Online tumetembelea familia hii na kufanya mazungumzo nayo kinaga ubaga, tukitaka kujua ni nini kisa na hatua zilizofikiwa. Mhanga wa tukio hili ni binti wa kidato cha pili mwenye umri wa miaka 17 ambaye akiwa amelala na ndugu zake watano chumbani kwao ndipo madhila yalipotokea.
Sisi tulikuwa tumelala sote, nimelala na ndugu zangu watano na mimi mwenyewe wa sita. Mama yangu alikwenda mazikoni kwa dada yake. Tumelala lakini usiku nikaamka, siku kama mida saa 6 nikahisi kama nimelala na mtu, kaniwekea mkono hapa, nikazania mwenzangu, na mwenzangu anafika umri huu wangu, lakini yeye ni ndugu yangu kufikishana kwa miaka 2. Nikamuondoa mkono, nikamwambia usiniweke makono, kifikiri mwenzangu kumbe sie. Nikalala tena, kulala tena nikahisi nimenuliwa mguu kunipanua huku, akaanza kunimulika kwa simu ya Nokia. Nikashtuka, nikakaa, nikasema huyu si Saida, si Saida huyu. Lakini nikalala tena, nimelala tena kwa kutegeza. Akainuka, alipoinuka akaja, alipokuja akakaa kama hivi, akakaa sasa, nami nikajinyosha, ikawa mkono hivi mmoja ananiangalia hivi, nishalala. Akaona kama nishalala, akachukua shuka akaniwekea. Baada ya kuniwekea shuka, nikampiga teke kujua Saida, nikampiga teke, akaenda akainamia chini ya kitanda, mimi nikawahia kuwasha tano kuamsha wenzangu. Mwenzangu anaamka bado yeye yule kaka hivi hivi. Na baada ya hapo akatusukuma, aliposukuma akafungua mlango huo katika kunini kitanda kile pale. Nikamkamata shati yake, anataka penye kule alikopita mara ya mwanzo. Ananiambia niachie, naambia sikuachie, hapa ndani mwetu tulikuwa tunafanya nini? Mshenzi mkubwa, ushajua chumba mna wanawake watupu, unakuja tufanyia? Naambia Saida, Saida ita watu, Saida sema usipige kelele wewe. Naambia Saida ita watu, akachukua nyundo kumkosea mguu, lakini yule akachupa anakimbilia huko nyuma. Shati yake vile yeye anataka aende, mimi namvuta nyuma, shati yake nikaichana kidogo bila kama mahakamani. Baada ya kuamka mimi kupata nini usingizi kwa namuona, lakini ndo bado ni usingizi, nilimuona ananipanua akanimulika na tochi, ndo nilichokifahamu mimi. Lakini mimi mpaka ananivua nguo nainuka, maana sina nguo, nimevaa fulana hii hapa, nimevaa na suruali hapa, suruali nimevaa na fulangu hafu nimeliona juu kifuani, ile imefunguliwa fulana sina kabisa, imevuliwa iko kitandani, suruali iko chini ya miguu.
Siku hiyo walikuwa watoto peke yao nyumbani kwao kwa mujibu wa maelezo. Taarifa zilipatikanaje?
mpaka sala ya Isha ndo tunamalizia kushona sanda, kwa sababu maziko ni asubuhi mapema saa 4. Nikashindwa kurejea nyumbani kwangu kama nilivyotarajia, nikalazimika kulala pale msibani. Kufika saa 8 za usiku amepigiwa simu mama yangu mdogo kuwa niende hospitali ya Mnazi Mmoja, kwani tayari nyumbani kwangu kuna kijana amevamia nyumba yangu na tayari ameshafanya tendo la kihalifu ndani ya nyumba yangu na ndani ya chumba changu. Kwa hiyo nikafanya taratibu za usafiri kwa muda ule nikanishinda. Ikalazimika nilale mpaka asubuhi. Nikapigiwa simu nikaambiwa usiende hospitali, rudi nyumbani.
Nilipofika nyumbani nikaambiwa umekuja uongozi wa sheha, umekuja sehemu ya tukio, kwa hiyo unatakiwa uende hospitali pale pale. Hivi nilivyo hivi hivi toka juzi na nguo zangu hivi hivi. Nikaenda hospitali. Kufika hospitali nikafuata maelekezo niliyopewa. Nikatakiwa nirudi kituoni. Hali ya kuwa sijala hata kitu kimoja. Nikarudi kituoni saa 9 hiyo za jioni. Nilipofika kituoni nikapewa taarifa kuwa nyinyi rudini nyumbani na njoo na mtoto wako kesho saa 4, na ukifika hapa onana na mkuu wa kituo. Jana saa 4 shapu nimefika kituoni. Baada ya kufika kituoni, mkuu wa kituo nikaonana naye akanambia niko katika harakati za kikazi, kwa hiyo subiri nakuja. Nikasubiri. Baada ya kufika saa 8 za mchana bado sijapata lolote katika kile kituo. Mimi nikadai, jamani, mbona kimya kimekuwa kikubwa na mimi bado sijapata chakula? Nikaambiwa mama, nenda njoo kesho saa 12. Nikatoka pale saa 8 nikaja zangu nikafuatilia kitambulisho changu cha Mtanzania Kwerekwe. Ninafika hapa niko njiani napigiwa simu, sheha anakuhitaji nyumbani kwake. Nilipofika hapa nimeshapokea simu 3 ambazo sheha ananiita. Nikamwambia naomba kufanya ibada ya sala kwa sababu muda wote niko njiani, nakuja. Kwa hiyo sijamaliza kufanya tayari ikaingia simu nyingine ya sheha. Nikamwambia nimeshamaliza na nakuja. Na kufika pale sheha akanipa taarifa kuwa kutokana na vitendo vya udhalilifu vilivyofanyika ndani ya nyumba yako, mimi kama ni kiongozi wa shehia napaswa nikamilishe ripoti hizi katika vyombo husika. Kwa hiyo unachotakiwa kubakia hapa na kufuata taratibu za kisheria. Nalia na anashindwa kuendelea kuweza kula la kufanya lolote kwa sababu alipofika kituoni askari wanamlazimisha kuwa mtoto wa kiume anadai kuwa amemwita ndani ya chumba, na badala ya kumwita yeye ndiye aliyemuana mpaka akawa anamlazimisha afanyie kile kitendo, na badala kuwa anamlazimisha ndipo yeye alipoamua kukimbia kwa nyuma ya ukuta. Na alipokwisha kumkutia nyuma ya ukuta wakati anataka kuwa ndo lazima afanyiwe yule mtoto, ina maana yeye akafanikiwa kukimbia, kitendo ambacho mimi kinanitia uchungu. Yule mtoto amenikashifu, amenivua nguo, amenimurika sehemu za utupu, alafu ananidai kuwa mimi ni malaya. Pale mimi uchungu wangu kwenye kituo nikamjibu kama malaya mabako. Askari akanipiga vibao viwili, kitu ambacho mimi toka uhai wangu nikumbuke ili tendo sijalifanya.
Mimi nakubali hakuitwa, aliingia kwa kunyemelea, aliingia kwa kukusudia, sasa sio kwa kuitwa, hajalazimishwa wala hajafanya nini. Kwa jinsi tulivyoona, yule aliingia moja kwa moja bila kuitwa, bila chochote. Na kama kaitwa basi mtoto asingelia. Alipokuja alikuwa analia na tamani angeuliwa tu moja kwa moja. Alikuwa analia, utatamani nawe ulie.
Huu ni upande mmoja tu wa shilingi, ndivyo tuwezavyo sema. Mama wa kijana anayedaiwa kufanya jaribio hilo hakusita kuzungumza na KTV TZ Online kwa kile anachoamini sambamba na mtazamo wake katika kutafuta suluhu.
Kukuuliza hili swala, maana mwanangu mpaka muda huu apiga mbio mwanao, hatujui tafarani ni weye kwa tafarani tu yule hivi yule hivi. Sasa ni kitu gani wajua, kitu gani kinachoendelea weye? Au uliona nini au uliona vipi kuhusu watoto wetu? Ah, mie sijui, nilikuwa shamba wapi huko mazikoni. Ni dhamira kutafuta nini? Msamaha na kutafuta ufumbuzi ili tujue kusameheana, tujue hukumu tupitishe vipi, tujue makosa yetu ni vipi zidi ya wenetu. Ningekubali kutaka suluhu hapo hapo ndipo kwenda mie, ningefurahi vizuri sana hasa. Na zingekuja heri kwa Mwenyezi Mungu akatusamehe sote na madhambi yetu na kila kitu chetu.
Na sasa hivi
Lakini mie niliona kama mbingu zinapasuka, zimekasirika. Juu mbinguni zimekasirika, nikapiga kelele subhanallah, nikalia, watu wakaja ndani, una nini? Pole, mtihani wako.
Bi Kazija Simai ni mratibu wa wanawake na watoto katika shehia ya Uholanzi. Yeye licha ya kukemea vitendo hivi, bali mtazamo wake ulikuwa na tofauti kuhusiana na tukio.
Udhalilishaji si kwa watoto tu, hata sisi watu wazima. Kwa watu wazima mtu unaweza ukazaa naye akakuachia watoto 4, 6, 7, na yale pia anapelekea yule mtoto kuzalishwa, kwa sababu we mama Utakuwa unatoka na pirika zako kwenda kutafuta chakula mtoto, nguo ya kuvaa, huku mtoto anafanya mengine. Lakini pale kwa baba na mama kuna mambo yanapungua. We mama utakuwa mwangalifu zaidi kwa mtoto wako. Na halafu hata baba we mundani siku hizi imekuwa hashughuliki na masuala ya mtoto. Yeye yuko bize na mambo yake tu, hajui kama mtoto wake kama anaenda skuli, hajui hendi, hajui chochote, mzigo wote katupua mama tu. Na mama kama mama ana majukumu mengi. Na halafu sisi jamii inapotokea tatizo kama hili, tuwe na ushirikiano. Unapopa kituoni nenda, usiseme mimi sina pesa. Sasa nani atakupa? Hizi pesa hakuna mtu aliozaliwa nalo. Kama kweli tatizo limekuuma sawa, fanya bidii yoyote, lakini mradi kituoni wewe nenda. Kama kuna ushahidi katoe, kwa sababu leo limemkuta huyu, kesho utakukuta wewe, na yeye atakuja kukalia ushahidi vile vile. Lakini wewe kama hukumsaidia haji kusaidia. Inachotakiwa pale tuseme ukweli tu. Na sheria kama sheria ina sehemu mbili. Sheria inamtia mtu hatiani, sheria hiyo hiyo inamtoa mtu hatiani. Kwa hiyo hapo tuwe makini tu.
Matukio kama haya ya udhalilishaji ni miongoni mwa masuala mtambuka visiwani Zanzibar kwa muda mrefu, licha ya harakati zinazofanywa na wanajamii pamoja na serikali, lakini bado mwarobaini wake unaonekana kutofikiwa. Maoni yako ni muhimu kwetu. Tutumie basi kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii na watu wengine. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.